Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Bwana, mimi naitwa Talent, niko pande za Tanzania na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ku mix kick na bass. Imekuwa ni changamoto kwa watu wengi sana jinsi gani ambavyo wanashindwa ku mix kick na bass kwa wakati mmoja. So zinapolia kwa pamoja zinakwenda kutengeneza frequency ambazo ni mbaya, sometimes muziki pia unakuwa mchafu na shida kubwa sana inatokea pale linapokuja swala zima la kufanya mastering. So tusikize track and then baada ya hapo tutarudi ni kitu gani cha kufanya ili kuhakikisha kwamba unapo mix kick na bass basi unapata matokeo ambayo unahitaji. Let's go. Okay, so hiyo ndio track ambayo tutatumia siku ya leo. And by the way, haina haja ya kusikia mambo mengi sana kwa sababu lengo ni kujua kick na bass tuna mix vipi. So sometimes inaweza kuwa so kick, maybe inawezekana ikawa drums nzima, lakini leo tutaelekezana kwa kutumia drums nzima, lakini hiyo ni principle ambayo unaweza ku apply katika njia yote ya bass ama ya drums kwa ujumla. Kitu cha kwanza utakachokifanya, utafungua EQ katika upande wa bass. I mean, itakuwa nzuri zaidi kama ukitumia EQ ya FabFilter kwa sababu itakuwa inakuonyesha namna gani ambavyo hizo frequency zinakuwa zinagonga. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi kuona. So tutafungua hii, then tutaipini na tutafungua pia EQ nyingine katika drums zetu ama katika snare. Utafungua tena EQ kama hiyo ya FabFilter. So make sure kama FabFilter huna basi unaitafuta unaipata ili kusudi ikusaidie pale unapokuwa unahitaji kumix kick na bass. And then baada hapo utaziweka zote mbili, lakini hakikisha lazima uwe unajua bass umeitenga wapi na snare umeitenga wapi. Tutaipunguza kidogo EQ ya bass ili kusudi muweze kuona vizuri mambo yawe bulbul. Okay, so sasa baada ya kufungua hizo EQ mbili utaplay beat yako ambayo ikiwa inalia kick pamoja na bass. So utakuwa unaangalia ni frequency gani ambazo zinapanda kwa pamoja, kwa sababu ukiangalia hizi EQ, hii EQ ni ya bass na hii EQ ya hapa ni ya drums zetu. So utaangalia zile same frequency ambazo zinapiki kwa pamoja katika drums pamoja na bass, ni frequency gani ambazo zinakuwa zinafanana, kwa sababu zote ni vishindo. Ukizungumzia bass ni kishindo na ukizungumzia drums ni kishindo. So sometimes angalia hizo frequency gani ambazo zinakuwa zina mask together, then baada hapo nitakwambia kitu gani ambacho kinafuata hapo. Let's go. Okay, so kama ambavyo ukiona hapo frequency ambazo zinafanana ni hii hapa ambayo inapiki kuelekea kwenye ili neno hapa juu. Hizi ndio frequency ambazo ukiziangalia kwenye upande wa drums na huku pia zinapiki hapa. Kuna maana that means kwamba bass ikiwa ina piki katika range moja pamoja na drums zako, means zinakuwa zinakutana katikati. Na kinachotengeneza hapo inaitwa muddy mix, yani ni mix ambayo inakuwa ni chafu kwa sababu hapo zinakuwa zinagombania njia na zinakutana katikati. So nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili uweze kupata usafi wa kiki pamoja na bass yako ni kwamba unatakiwa drums zibaki katika frequency zake zile zile, na bass inabidi uikate katika frequency ile ile ambayo kule katika upande wa drums zilikuwa zinafanana. So hiyo inaipa nafasi ya drums zako ama snare yako kuweza kutoka ama kubounce vizuri, kwa sababu zile frequency ambazo zinakuwa zina mask together zinakuwa zinapishana ama zinakuwa hazingiliani, kwa sababu tayari tunakuwa tumeshapunguza kwa kiasi kidogo upande wa bass. So sikiliza matokeo yake. Okay, so sasa nitakuwa nazima na kuwasha, then utaona kitu gani ambacho kinakuwa kinatokea hapa.
So nikizima hiyo frequency, hiyo EQ, unakuwa unaona kama bass inakuwa inavuma sana, ni kwa sababu tayari inakuwa inarudi katika ile frequency ya punch, so inakutana at the same time pamoja na drums. So kwa pamoja zikikutana zinakuwa zinatengeneza uchafu mkubwa sana ambao end of the day unapokuja kufanya mastering ya wimbo wako itakulazimu usiboost sana wimbo wako katika viwango vikubwa, kwa sababu kadiri ambavyo utakavyokuwa na boost ndio kadiri ambavyo utakavyokuwa unakaribisha matatizo mengi katika audio yako. So ili uweze kupata audio ambayo ipo clean, you must tone down your music ili kusudi uweze kupata audio angalau ni safi. Sasa katika vile viwango vya miaka 2025 tunahitaji track ambazo zina bonda na zina nguvu na zina punch kweli kweli, kwa sababu ndio dunia ya sasa hivi jinsi ambavyo inataka. Okay, so tuangalie ni kitu gani ambacho tutapata hapa baada ya kutumia hii njia ambayo nimeelekeza. So kitu kingine ambacho kinaweza kikakusaidia, ukishapunguza bass unaweza ukapandisha drums zako juu. Umeona kama bass umepunguza, that means inakupa opening space ya kuweza kupandisha drums zako, as if kama drums zitakuwa zinaoki vizuri ama kick inakuwa iko punched vizuri. So ukipunguza bass, make sure pia unaweza kupandisha kick yako, hapo zinaweza zikapishana vizuri. Lakini kama kick yako iko na punch vizuri na umeimix vizuri, haina haja ya kuipandisha, ila utaishusha bass ili isiweze kukutana katikati na drums zako ama snare yako, ili na wewe uitwe producer mkali kati ya wakali wa hapa mjini, au sio? Let's go. Okay, lakini sasa sometimes unaweza ukaja ukakata huku kwenye upande wa high. So unajua huku tena huku tuna mavinanda, tuna ma snare, tuna ma hi hats, sisi tuna mavoko manini. Kwa hiyo maybe sometimes unaweza ukakata hii range ya frequency ya huku ili kuweza kupata ile clear bass, kwa sababu bass haitakiwi kusema, bass haitakiwi kuimba, bass inatakiwa isikike tumboni. You see, it's very simple. Yani mixing is about technique. Lazima uelewe unataka nini, muda gani, kwa wakati gani na ufanyeje. So ukijua hilo, that means unakuwa umewin katika upande mzima wa mixing. Bana, hivyo na jinsi ambavyo tunafanya. Tricks zipo nyingi sana za kumix kick na bass, lakini hii ni the best sana ukitumia apply katika project zako zote zile, itakusaidia sana kupata vitu vikali na vitu vizuri. Mimi sina ziada bana, Talent, na kumbusha kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Nione tena katika video zingine zinazofuata. Kwa wale ambao wanahitaji vifaa vya studio, tuwasiliane kupitia namba ambazo ziko hapo katika dashboard. Ni cheki WhatsApp pia, niambie unataka nini. Pia ziko plugins za kutosha, zipo external zenye full plugins pia. Kama upo sehemu yote duniani niambie, nitakufikishia. Ama kama unataka kuniona basi nipigie, utafika kwenye ofisi zangu. Wale ambao wanataka kujiunga na Talent Music Academy, shule zinaendelea na wanafunzi wanazidi kujifunza mambo mazuri kila siku. Hizi siri utazipata hapa hapa kwa Talent for free. Sina ziada bana, nione katika video inayofuata. Bye bye.